Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu watendaji kutoka mabaraza yetu ya Kiswahili BAKIZA na BAKITA, Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mbeya, waalikwa mbalimbali mliohudhuria, naomba kuzingatia itifaki. Habarini za mchana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, niliyosimama mbele yenu kama nilivyotambulishwa ni waziri ambaye anahusika na masuala ya habari, vijana, utamaduni na michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa kifupi tu nitoe salamu chache kutoka katika wizara yetu. Na kwa kuanza niungane na wenzangu wote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa leo katika siku hii muhimu sana ya kukutanisha idhaa mbalimbali za Kiswahili kwa lengo la kujadili namna ya kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Lakini la pili, naungana na wenzangu wengine wote kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga muda wako na kuja kutufungulia kongamano letu hili kubwa kabisa la idhaa za Kiswahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama walivyotangulia wenzangu kwamba hili ni kongamano la nne, na mimi niseme kwamba wanaposema kwamba wewe ni mdau wa Kiswahili, mimi nasema tunamaanisha, kwa sababu hata kongamano la mwaka jana ambalo lilifanyika Zanzibar, wewe pia ulikuwa ndio mgeni rasmi na ulikuja kutufungilia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana sana kwa kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana ulipokuja kutufungulia kongamano letu, nilikuwa mtu wa kwanza kuwa makini mwanzo mpaka mwisho wa hotuba yako, hukutumia neno lolote la Kiingereza. Ulizungumza Kiswahili, tena Kiswahili fasaha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama hiyo haitoshi, tumekutana katika vikao vingi ambapo unatupa maelekezo mbalimbali ya kukuza na kueneza Kiswahili, na moja kati ya misingi yako unayoshajihisha kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatuletea tija katika taifa letu la Tanzania. Ulipokwenda nchini Urusi ulikutana na wakalimani wa Kiswahili ambao wana asili ya Kirusi, ukatusisitiza na kutuambia kwamba tuhakikishe tunachukua walimu wa Kiswahili kutoka Tanzania tunawapeleka maeneo mbalimbali. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kushirikiana na pacha wangu Dr. Damas Ndumbaro tunalitekeleza hilo na tunaendelea vizuri sana sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuhakikisha kwamba wizara zetu mbili zinashirikiana, kama nilivyosema, kongamano lililopita lilikuwa Zanzibar, kongamano la mwaka huu limekuwa hapa Tanzania bara. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo tunajitahidi kuyafanya, kwamba kuwe na ushiriki wa nchi zetu zote mbili, kwani viongozi wetu mumekuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hichi Kiswahili pia kinatumika kukuza na kuimarisha muungano wetu wa asili ambao wazee wetu wametuachia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana waziri mwenzangu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Daniel Ndumbaro. Kwa kweli amekuwa na ushirikiano mkubwa sana, na kwa kweli hili jambo tulivyolipanga tulilipanga kwa pamoja. Taasisi hii ya BAKITA na BAKIZA wamekaa pamoja na wamefanya mpaka leo jambo unaliona kama lilivyo. Hatuwezi kujipongeza, pengine wewe ukija hapa utatathmini mkutano huu jinsi ulivyoandaliwa. Yote hayo yanatokana na mashirikiano ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuahidi kwamba nitaendelea kushikamana na kaka yangu Dr. Damas Ndumbaro kuhakikisha lugha hii ya Kiswahili inakuwa ni bidhaa kweli kweli, lakini inaleta pato katika nchi yetu, inatangazika kote duniani na inakuwa ni chanzo cha kuleta watalii hapa Zanzibar, hapa Tanzania, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia watalii ni lugha hii adhimu ya Kiswahili. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Tunakupongeza na tunawapongeza marais wetu wawili kwa kukikuza na kukieneza Kiswahili, na kwa pamoja tunasema kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Haya baba mzee wangu Mwansoko.